Toka juzi hatumuoni nini hajarudi. Tukamuuliza mtoto kulikoni? Ah, hawajarudi. Tukaambia vipi mtoto asilale peke yake ndani, maana mtoto wa kike alafu mdogo. Akawa anakuja nyumbani analala anakula nini. Toka juzi tunasikia harufu vipi, mbona tukipita kunanuka? Yule mtoto akatuambia vipi, itakuwa dagaa nyumbani baba kaliweka kalikomelea chumbani, mie nisije nikalidokoa, yani yule mtoto.
Kuishi kwingi ndo kuona mengi. Kikawaida katika visiwa vya Zanzibar vina sifa ya amani na ukarimu, lakini sivyo ilivyo sasa, kwani kuna baadhi ya wageni na wenyeji kila kukicha wanapitia dosari kwa kuibua matukio ya ajabu, kashfa na ya kikatili na hatimaye kuiweka na majonzi jamii nzima ya Wazanzibari. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 2019 huko Mpapa katika kijiji cha Mzuri Haendi, wilaya ya Kusini Unguja, ndugu Lucas Tabu Mshoni, mzaliwa wa kijiji cha Nyagwale, wilaya ya Geita mkoani Mwanza, anatuhumiwa kumuua mkewe Bi Eliza Juma John na kumfungia ndani kwa siku 7 na kuonekana mwili wake ukiwa umeshaharibika, ambapo inakadiriwa kuwa chanzo cha mauaji hayo ni ugomvi wa pesa. Waandishi wa Zanzibar24 wakiwa katika tukio hilo walizungumza na sheha wa shehia hiyo ndugu Khalid Yahya Ramadhan, naye alikuwa na haya ya kusema.
Pia kuwa basi fanye mpango uangalie humo ndani, japo kwa upande wa dirishani. Ni kweli walifanya mpango, walishirikiana na majirani wengine, wakaenda upande wa dirishani wakajaribu kuondoa kitambaa na kuangalia ndani, waliona kuwa kuna maiti ndani. Basi baada ya kunijulisha hivyo, niliwapigia simu polisi, na polisi walipokuja basi walifanya, walivunja mlango na kuangalia ndani, wakamkuta Bi Eliza amefariki. Badala ya hapo na mimi walinijulisha, kwa vile na mimi tena niliweza kufanya mpango wa kutoka kule kondeni na kuweza kufika hapa. Kufika mimi kuiona hali halisi ya mle ndani na kumuona marehemu alivyo, niligundua ni marehemu alipigwa kitu ambacho kilikuwa kizito kwa maeneo ya kichwani kwake. Na ilivyoonekana alipigwa mle mle ndani lakini chini, lakini badala yake alimuondoa akamweka juu ya godoro, alipokwisha akamwekea na chandarua akamfunika na nguo. Yaonekane kama mtu ambaye alikuwa kalala. Lakini madamu ambao tuliwakuta pale chini ya godoro ilikuwa ni damu nyingi. Lakini alipokwisha aliweza kumuondoa na kumweka pale.
Kwa upande wao majirani wa marehemu Eliza walitoa yao ya moyoni jinsi walivyolipokea kwa masikitiko makubwa tukio hilo.
Tukio limetushtua kwa sababu mimi siku nilikuwa natoka nyumbani na kuja huku nikuta umati wa watu, nilishtuka kwanza, maana nimeambiwa Eliza amekufa amechomwa kisu. Kwa kweli niliishiwa nguvu kwanza. Eliza kwanza nikanajiuliza kanana nani na mume wake. Nikiangalia mume wake alikuwa ni mtu mcheshi, yaani akifika kwa watu ataanza kucheka, ni mtu ambaye hata watu wanamjua kwa wingi kama akienda kuangalia mpira. Ni mtu ambaye anashabikia mpira nini nini. Sasa tukio limetokea linaumiza hasa kwa wanawake. Tumeumia kwa sababu waliofanya kitendo kile ni mwanamke mwenzetu, halafu ameuawa kiukatili, halafu alichokifanya kamuua afu kamfungia nje, watu hawajui kama humu ndani kumetokea nini, alafu na ameacha watoto ambao angalau angekuwa wanamtegemea kama mama.
Tukio asubuhi mapema, mimi ndo mtu wa mwanzo kutoka nje, nikaona harufu kali. Tena ile harufu ilitoka kweli kweli kama ile nilosikia kule ndani. Nikamwita, alikuwa kwa baba mmoja hapa, nikamwita nikamwambia, Basele njoo, mbona hapa nasikia harufu kali sana au humu ndani? Akanambia mnanuka nini? Yeye akaona kama ni mapuuza tu kwa vile tunavoishi mwenyewe, utani nini, akapotezea. Lakini mimi nikatoka, nikaenda nikawaita hawa ambao nao pia ni jirani zangu. Nikamwambia humu ndani mna harufu, tena harufu mbaya, kwa sababu hawa watu hawa hawaaminiki, sio wote lakini hawaaminiki. Ni wacheshi muda mchache tu, lakini muda mwingine unaweza ukaja ukakaa wakaja wakawa wabaya hawa bila sisi kujua. Watu wakasema kweli kweli, lakini inawezekana. Tukakaa hapa, harufu inaendelea inazidi, harufu inazidi, harufu inazidi. Akarudi mwenyewe yule baba, maana alitoka. Aliporudi tukamwambia harufu inazidi hii, labda amna. Huyo Basele, huyo bwana Lucas, ilikuwa ni siku ya hiyo, siku ya tukio yenyewe ambapo yeye kashakimbia zamani. Ni jirani yetu, ni jirani yangu. Sasa tumekaa, harufu kadri inavyoendelea, na yeye mwenyewe akasema Isijekuwa hii harufu inatoka humu ndani. Tukamuita yule mtoto, tukamuuliza humu ndani vipi, mbona mnanuka? Akasema baba aliacha kitoweo, alihisi kama mimi nitakila, amesema nisifungue mlango, kitoweo amekifungia ndani. Nikamwambia labda mimi nikapotezea. Kila mtu akaendelea na yake, kwa sababu na hapa kati palikuwa pana mdoo wa matungule, tukasema labda na yale matungule tena hatukushughulikia. Lakini nadhani yeye mwenyewe mzee, ile harufu, mzee ndo mzee, itakuwa mwenyewe anajua kwamba harufu hii sio ya kawaida. Na yeye nadhani akamwita kaka yake akamuuliza, kutokana na wale watu wanavoishi hawaonekani ni siku nyingi. Nadhani wenyewe wakapitisha pitisha uchunguzi, ndo akaenda akamtafuta sheha ili wapitishe uchunguzi zaidi, ndo likaja likagundulikana hilo tukio. Lakini kusema ukweli inauma.
Mtuhumiwa baada ya kutenda tukio hilo amemfungia mlango marehemu huyo kwa nje na kukimbia kusikojulikana.